Ni mara kadhaa tumekuwa tukimshuhudia msanii Drake pale ambapo anafanya appearance kwenye matamasha ya mastaa wengine wa muziki kama Travis Scott, Lil Yachty na wengine. And alifanya hivi weekend iliyopita huko Toronto, Canada kwenye bendi ya muziki to Limp Bizkit. Na kama unavyofahamu msanii huyu pale ambapo anakuwa anakaribishwa kwenye tamasha la msanii fulani, basi utaona kama kuna wimbo wote ambao amewahi kushirikishwa na msanii huyo ama ana kazi yote anahitaji kuwapatia mashabiki, basi atatumbuiza kidogo. Sasa hii imekuwa ni tofauti na hiki ambacho kimechukua nafasi weekend iliyopita Toronto, Canada, anakotokea msanii huyu, na pia ana moja mjengo kama sehemu ya makazi ya kwake kwa Toronto. Sasa Limp Bizkit ulipokuwa kitumbuiza on stage, hii ni bendi ambayo ina involve wasanii pamoja na wapigaji wa ala za muziki. Moja ya performer akawa amemtambulisha kuwa Drake ni miongoni mwa wahudhuriaji kwenye tamasha hilo. Hiki ni kitendo ambacho mashabiki wa muziki hawakufurahishwa nacho na kujikuta wakimzomea msanii huyo, yani kutajwa tu kwa jina lake, wakaanza kumzomea kuonesha kwamba hawajafurahishwa kwa uwepo wa msanii husika kama moja ya wahudhuriaji. Na sio hivyo tu, mmoja wa wasanii kwenye bendi hii aitwaye Fred Durst akauliza mashabiki, nilidhani kwamba huyu ni mtu wenu, yani kwamba anatokea Toronto, Canada, kwa nini mnafanyia hivi? Hili ni swala ambalo mashabiki hawakujali hata kidogo na kujikuta akiendelea kumzomea na wengine wakimtusi kabisa kwa neno la F, na hapo ndipo wakaamua kuliwa hiso sasa kuendelea kutumbuiza kazi zingine za kimuziki, ikiwa moja ya single to Take a Look Around ambayo hii walidedicate moja kwa moja kwa Drake. Na hii ni video ambayo haijamuonesha Drake, yani kwamba alipanda on stage kuweza kuwapa hype, hapana. Ni video tu ambayo inaonyesha namna ambavyo mashabiki walivyoambia kwamba Drake ni mmoja wa wahudhuriaji na kuonyesha kutokufurahishwa, kumbuu na hata kumtukana. Hii ni video ambayo kwenye mitandao ya kijamii imeweza kuwashangaza watu wengi sana, ukizingatia huku ndiko nyumbani anakotokea, sehemu ambayo Rick Ross aliweza kufanyiwa fujo kwa kuipiga single ya Not Like Us ambayo ni diss track kwenda kwa msanii wao, lakini hapa imekuwa ni tofauti na wengine wameamini kwamba huenda aina ya audience ambayo walikuwa wamehudhuria tamasha hili si ile ambayo inampraise sana Drake, yani ni wapenzi wa band na sio masuala ya rap. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Did you know Drake's here tonight? I thought Drake was your homie. What? No? Drake's my homie. Well, since Drake's here, he's over here on the side. I'm going to do this one for him. It's dedicated to you.